Tamasha la Native linatarajiwa kuanza kufanyika Septemba 2 mpaka Septemba 6 mwaka 2021 huko mjini Cancun nchini Mexico, na The African Princess Nandy pamoja na Simba Diamond Platnumz wao pia wametajwa ni moja kati ya wasanii ambao watatumbuiza kwenye tamasha hilo kubwa ambalo litafanyika nchini Mexico. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, niko na Ricky Kisalele San kwa ajili ya kukusogezea kuhusiana na tamasha hili.
Yeah, wakati mataifa mengine yakihaha kuhusiana na masuala mazima ya ugonjwa wa COVID-19, tunaona wapi nasema yuko wapi?
Mexico.
Mexico, yes.
Yes.
Mexico ni kati ya mataifa ambayo yanaonekana kama vile corona kama haiko serious kama sisi Tanzania, eh?
Wao wanapingana nayo vikali.
Yes, wanapingana nayo vikali sana, na ndio hichi ambacho kinapelekea kwamba wao kuwa na mategemeo hata ya kufanya show Septemba mwaka huu 2021, kwa sababu mataifa mengi tayari yameshapangua pangua ratiba zao, haswa kuhusiana na haswa ratiba za matamasha. Wengi wameonekana kupangua pangua kutokana na ugonjwa wa corona bana. Umekuwa ni changamoto sana. Mwaka jana umepita tu kwenye entertainment industry, watu wamekula hasara za kutosha, lakini mwaka huu unakuwa mzuri na tunaona The African Princess Diamond Platnumz Simba jukwaa moja nchini Mexico, lakini pia Burna Boy kutoka nchini Nigeria atakuwepo hapo.
For real, for real.
So sio tamasha la kitoto, you have to know that.
Lakini pia nimeona ni tamasha ambalo linahusiana na mambo ya tamaduni za Kiafrika, mambo ya sanaa, lakini pia ndo muziki kama hivyo. Na muziki ni aina nyingi za muziki ambazo zinafanyika kwenye hilo tamasha, ambapo kuna Afrobeats, ndo unaona kina Burna Boy hapo, kuna dancehall, kuna hip hop.
Yeah.
Hapo utaona wasanii wengine wa hip hop kutoka nchi mbalimbali pia watakuwepo. Kuna R&B, lakini pia reggaeton. Kwa hivyo utaona ni wasanii mbalimbali kutoka nchi mbalimbali watakuwepo pale kwa ajili ya kuleta ladha kwenye hilo tamasha. Na kumbuka nimekwambia ni utamaduni wa Kiafrika pale unafanyika. Watu wanauza vyakula vya asili Riki, lakini pia watu wanauza sanaa zao mbalimbali, uchoraji, vinyago.
Yeah.
Kwa hivyo ni tamasha fulani ambalo linawakutanisha wa Afrika, alafu linawakumbusha culture ya Kiafrika.
Okay. Okay. Lakini pia nikujuze tu kwamba hili tamasha litafanyika kwa siku 4 kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 6 ya Septemba 2021.
Oh yeah?
Umeelewa? Litafanyika hivyo na unaitwa Cancun. Au unatamkaje?
Cancun.
Au unasemaje?
Yeah, yes, Cancun.
Yes, Moon Palace Resort ndipo ambapo tamasha hilo litafanyika, na wasanii lineup ilivyo ni kwamba kuna Burna Boy, kuna Roody Roodboy, kuna DextaDaps, kuna Mr. Killa, Olatunji, Spice, Fireboy DML, the Diamond Platnumz, Nandy, King Promise. Umeona, hao ni baadhi tu ya wasanii ambao watashiriki, lakini pia wameongeza, wamesema kwamba an all inclusive music, art and culture experience.
Lakini pia nimeangalia kwenye website yao wakati wametaja hiyo lineup, I mean lineup, wameandika kwamba wasanii wengine wataendelea kuwatangaza.
Yeah. Okay.
Kwa hivyo sio Nandy, Burna Boy, sijui nani hao waliowataja peke yao ndo watakaotumbuiza kwenye hilo tamasha. Wasanii wengine wataendelea kuwataja watakao kuwepo.
Yeah. Kwa inawezekana tukapata wasanii wengi kutoka Afrika pia ambao watatuwakilisha kwenye tamasha hilo, right?
Yes, lakini pia inawezekana wakamuona msanii mwingine kutoka Tanzania.
Ndio maana tumesema kutoka Afrika. Mbona mambo hayo magumu?
Lakini kitu ambacho nimekipenda na nimekiona ni kwamba zamani tulikuwa tunaona wana recognize Diamond Platnumz peke yake kama ni msanii ambaye anaweza kwenda hata kwenye matamasha makubwa na kufanya kitu kutoka Tanzania. Lakini sasa hivi unakuja kuona kwenye festival kama hiyo kubwa kabisa wanamrecognize Nandy pia, African Princess. Kwa hivyo kuna nafasi kubwa ya wasanii wengine wa Tanzania kurecogniziwa na matamasha makubwa kama hivyo. Sijui unanielewa?
Yeah. Hizi ni juhudi tu ambazo wasanii wetu wanajaribu kuzifanya kila siku kuhakikisha kwamba muziki wetu unazidi kusonga mbele zaidi, na matunda yake ndiyo haya hapa ambayo tunayaona kwa kuwa mentioned kwenye matamasha makubwa kama haya. Unajua Mexico ni nchi kubwa, umeelewa? Ni nchi kubwa.
For real.
Wakatupa jicho, wakamwona Nandy, wakamwona Diamond Platnumz. Of course Diamond tayari ameshafika huko, umeelewa? Amemwona mtu kama Nandy ambaye wengi wanadhania labda amelegalega, amefanya nini, lakini mwisho wa siku tunamuona kwenye matuzo makubwa, anatajwa kwenye nini, anatajwa. So hizi ni juhudi ambazo wasanii wetu wanaziweka kila siku kwenye muziki wao na wanapeperusha vizuri bendera, by the way.
For real, for real. Na kama tukiona Nandy ametajwa hivi ambaye anafanya nguvu yake kubwa kwenye muziki, yani anaweka nguvu yake kubwa kwenye muziki.
Yeah.
Tusishangae baadaye akatajwa Harmonize. Akatajwa kwa sababu nguvu zao si zinaonekana.
Kenya bado hawajataja, unajua eh?
Hawajatajwa lakini wana uwezekano wa kutajwa pia.
Yeah, ndo maana nakwambia ili tamasha bana inawezekana ukakutanisha wasanii wengi sana. Ila si itakuwaje hapa Harmonize, hapa Nandy, hapa Diamond.
Anaweza asitajwe hata kwenye tamasha hili, lakini wakaandaa tamasha lingine kwa sababu hili si litafanyika kila mwaka.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo wanaweza wakamtaja kwenye tamasha hili ili mwaka mwingine, au sio mwaka mwingine, wala sio tamasha hili, ila ni tamasha jingine kwa mwaka huu.
Okay.
Kwani matamasha yameisha mwaka huu?
Yako mengi.
Anaweza akatajwa pia. We have a Alikiba pia guys, kwa hiyo mnavyoandaa matamasha yenu muwa recognize wasanii wetu pia.
Yeah. Watu kumbuke, mtu kumbuke.
For real.
So umeelewa? So kikubwa zaidi ndio hicho. Nandy, Diamond Platnumz, Burna Boy, hao ndo African Giants, mimi naitwa hivyo bana. Ni wakubwa katika list yote hii hapa. Unaona kuna nani Fireboy bado mdogo. Sio, unajua Fireboy ni kama Ibra tu au Zuchu, sio mkubwa hivyo.
Umethubutu kusema,
Sio mkubwa hivyo. Unajua kuna muda tunapenda tu kuwapa majina. Yaani wao wametamba tu. Fireboy si msanii wa juzi tu babu.
lakini si anafanya makubwa.
Umeelewa? Anafanya ni msanii wa juzi tu.
Unajua kinachomfanya mtu mpaka akae kwenye list hivyo ni kwamba ana nguvu ya ushawishi.
Ila na Fireboy ana ushawishi gani?
Yaani asa Fireboy anajulikana tayari.
Hebu niache.
Na kuacha kama unataka nikuache na kuacha, lakini ndo hivyo yuko tayari kwenye lineup.
Uniache kidogo. Unajua kwa nguvu kuna wasanii wetu sisi, mfano kama Zuchu. Hivi rekodi gani ambayo Zuchu kaivunja Fireboy anaweza kumfikia?
Sasa ukishindanisha ndo unakosea. Yaani ukishindanisha tu ndo unapokosea.
Wewe umesema kwamba mtu ana influence. Zuchu ametoka ana miezi 10 tu. Umeelewa? Kwa rekodi ambazo ameziweka Fireboy anamkanyaga.
Ngoja nikwambie, unajua? Ngoja nikwambie.
Kwa nini Zuchu hajataja mazingira kama wa Nigeria wana connection tu ambazo zinawafanya wao kuwika, hamna kitu.
Ngoja nikwambie, kuna kitu unajichanganya. Kuna kitu unajichanganya Ricky. Wewe unamjua vizuri Zuchu na yani unajua mpaka ni miezi 10 tangu ametoka na vyote hivyo unavijua kwa sababu uko Tanzania na Zuchu ni msanii wa Tanzania. Haso zake unazijua, right? Fireboy pia ni msanii wa Nigeria, lakini huku unajua, unamjua.
Okay.
Means tayari ana ushawishi, yani mpaka Tanzania anajulikana, kwa sababu mtu akikuuliza sasa hivi unamfahamu Fireboy, hautokataa.
Watanzania obvious tumekuwa ni watu ambao tunaabudu sana wa Nigeria hasa kwenye swala zima la muziki. Unajua eh? Yaani tumekuwa tunachua kwamba msanii mpya akitoka kihiti tu na ngoma moja. Mfano Tanzania kuna hiyo system ishatokeaga. Sawa? Msanii ana hit na ngoma moja tunakuwa mkubwa kinoma. Umeelewa? Ni kama vile Nigeria. Mfano Fireboy nikwambia mpaka sasa hivi nitajie hit song zake 5 hapa, utapata shida kuzikumbuka. Alafu unaniambia bado eti ni msanii mkubwa.
Mimi ndo nazikumbuka.
No. Mfano kama ukimchukulia msanii kama Diamond. Diamond ni msanii mkubwa ambacho ukiangalia vizuri mtu anaweza kumwambia Tekno, Diamond hampati Tekno. Lakini Diamond ana rekodi kubwa nyingi sana unajua za muziki. Pengine ukizungumza kwenye tuzo hata Davido amkamati.
Is that Fireboy things au una kingine na Fireboy?
Kwenye muziki no, yani wewe haiwezekani, yani tuna ulichokisema kwamba ni mkubwa na ushawishi gani?
Bana, Fireboy yuko kwenye tamasha la Native na ataperform. Wakati hiyo hiyo stage ataitumia Nandy, ataitumia Burna Boy, ataitumia Spice, ataitumia Diamond Platnumz na wasanii wengine wataendelea kutajwa na wengine tayari wameshatajwa. Unachotakiwa kufanya ni kukaa karibu na Nandy, kukaa karibu na Diamond Platnumz kwa sababu watatu update nini kinatokea, right?
Yeah. Mimi naitwa Ricky Kisalala San. Of course nilikuwa na Serafina Jerry. Hii hapa ni E-Trending ya Rick Media.